Karibu mtazamaji wangu, leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo ni siku ya Kiswahili, ndio maana nimefika hapa leo hii nikuletee matangazo kuhusu wanasifa na ibada katika lugha ya Kiswahili. Leo hii naenda kuzungumza kuhusu jinsi ya kumwalika Roho wa Mungu katika ibada wakati unapoanza kumwimbia Mungu sifa au nyimbo za kuabudu. Tuamini na tuombe. Twakushukuru ewe Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya jioni hii, siku ya tarehe 12 mwezi wa Novemba mwaka wa 2011. Baba, naomba kibali chako juu yangu na juu ya watazamaji wangu, wasikizaji wote na wanaofuatilia kipindi hiki. Wacha Roho wako akaonekane kati yetu, katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Katika kitabu ya Mambo ya Nyakati au kipenda Chronicles 5:12 hadi 14, neno la Bwana linasema kwamba Levites ama wale Walawi, Asafu na wanamuziki wote walikusanyika pale. Kumbuka ilikuwa siku ya kuleta that boat ya agano katika hekalu la Bwana. Walipokusanyika pale, walianza kupiga vyombo na kucheza na kumwimbia Mungu. Tumwimbie Bwana maana fadhili zake ni za milele na upendo wake watosha kila wakati. Biblia inasema kwamba makuhani na wale wafanyikazi wa Mungu wote waliokuwa katika madhabahu walishindwa kufanya kazi ya Mungu. Yaani walishindwa kwa sababu ya uzito wa wingu lililoshuka na likasimama pale katika hekalu, na uwepo wa Mungu ulishuka na ukajaza kila mmoja mpaka makuhani wakashindwa au wakashindwa kupata ile nguvu ya kufanya kazi ya Bwana. Hivyo basi ndio sababu yangu leo hii nimekuja tuweze kuongea kuhusu jinsi ya kumwalika Roho wa Mungu katika ibada, hasa wewe ukiwa ni mwimbaji ambaye unataka kumpendeza Mungu. Nina mambo matatu ambayo nitayaguzia. Kitu cha kwanza, ukitaka kumwalika Roho wa Mungu katika ibada, kitu cha kwanza ni lazima uwe katika uhusiano mzuri na Roho wa Bwana. Hii ni kupitia kwa kusoma neno la Bwana. Cha pili, uwe mtu ambaye unaomba kila wakati na uwe mtu ambaye unajiheshimu. Kwa hivyo jambo hili la kwanza ambalo napenda kuguzia ni kwamba lazima uwe mtu ambaye umekubalika kiroho, mtu ambaye unaomba kila wakati, unasoma Biblia, na wewe ni mtu ambaye yani ukisikia neno la Mungu linahubiriwa mahali unataka ufuatilie, ujue kwa undani. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwa katika uhusiano mzuri na Roho wa Mungu. Jambo la pili ni kujiheshimu, jinsi ambavyo umevaa, jinsi ambavyo umejiheshimu. Unapoamka asubuhi ukienda kanisani, umeoga, umesafisha mwili wako, umevaa vizuri, yani umejitayarisha ili uweze kufanya kazi ya Mungu katika madhabahu. Na unapofika pale madhabahuni, unapoanza kuimba, yani wakati uwepo wa Mungu unashuka, malaika wa Mungu ataona huyu mtu ako ready kureceive ama kupokea uwepo wa Mungu, na Roho wa Mungu atashuka katika ibada. Jambo la tatu na la mwisho kwa siku ya leo, unapofika katika hekalu unataka kuimba, lazima utayarishe akili zako na utayarishe moyo wako. Manake kwa mara mingi mimi ninapofika pale katika hekalu ama madhabahu kuanza kuimba, huwa naanza kusikiza sauti ya kiroho inaniambia nini, sauti ya kiroho inaniongelesha kivipi. Na utapata kwamba ninapoanza kuimba kiroho nitaonyeshwa malaika wanashuka katika ibada, malaika wanashuka, wale wa kupanda, maserafi wanapanda na kushuka, wanazunguka katika ibada. Hivyo basi ni vizuri sana wewe kama mtu ambaye ni kiongozi ama mwimbaji mzuri uwe makini sana kiroho kuangalia ni sauti ipi ya Mungu inayoniongelesha, ni wimbo upi nitaanza nao. Wimbo ni kitu cha muhimu sana, usiwe unaimba wimbo wowote. Anza na wimbo ambao utashika Roho wa Mungu mahali alipo, yani utashika ule uwepo wa Mungu na utashusha uwepo wa Mungu. Kwa hivyo nimeongelea maswala matatu na nikaongezea swala moja jioni hii. Swala la kwanza, kuwa katika uhusiano mzuri na Roho wa Mungu Nimesema hapa ni kusoma Biblia na kuomba kila wakati. Jambo la pili ni kujiheshimu, jinsi unavyovaa, jinsi unavyoongelesha watu, jinsi unavyojipenda. Hiyo pia itaashiria uwepo wa Mungu katika ibada. Jambo la tatu ni jinsi ambavyo unasikiza sauti ya Bwana, sauti ya Roho wa Bwana katika ibada. Kisha jambo la mwisho ni wimbo ambao utaanza nao kuimba. Usio unaimba wimbo wote. Kwa mfano kama ni nyimbo za kumsifu Bwana, anza kumsifu Bwana kwa undani, kisha usikize sauti ile ya Bwana na Roho wa Mungu ataweza kushuka katika ibada. Hivyo basi leo ni siku ya Ijumaa, tarehe ni 12 mwaka wa 2021, mwezi ukiwa ni Novemba. Asante sana kwa kunitazama, kunisikiza. Kile kitu ambacho ningeomba ni kwamba subscribe katika channel hii ukaweze kupokea mafunzo haya kila wakati. Kwa watu ambao wanafuatilia, naendelea kushukuru sana na wacha Mungu awabariki. Naomba kwamba Roho wa Mungu atakuwa juu yenu kila wakati na mtaendelea sana kumsifu Bwana kwa kumpenda. Pia pale Facebook, ukienda pale Facebook kuna page ambayo inaitwa The Senior Worship Channel. Unapotafuta, you can join that page. There is also a group which we just created some days back. Hii group inaitwa Creating or How Ways in which we are trying to create the new steps of worshiping God in Kenya and the world. So ukienda pale kwa hizo group, just type how or ways in which to create. I'm sorry for that. Samahani kwa hilo. The group inaitwa Building New Steps for Worshiping God in Kenya and the World. Kwa hivyo ukienda pale, just type Building New Steps of Worshiping God in Kenya and the World. Mungu akubariki kwa siku ya leo, na naomba kwamba Mungu akushike mkono unapomwimbia. Pendeza Mungu kila wakati, tembea katika njia za Mungu na utabarikiwa. Na kushukuru Bwana ni kwa ajili ya watazamaji wangu, wabariki popote walipo, wape kibali wanapokufanyia kazi yako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Jina langu ni Emmanuel Kongoti. Nimesikia wengi wakiniuliza nambari ya simu, unaweza piga au kutuma SMS 0757110858, 0757110858. Naitwa Emmanuel Kongoti, waweza kunipigia simu tuzungumze mengi au kutuma arafa ama ujumbe mfupi. Mungu akubariki, uwe na jioni njema, uwe na wikendi njema. Bye bye.